Sasa twende kwa district level, na kwa niaba ya district nataka nikaribishe Pastor Joshua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wageni waheshimiwa, hamjambo? Eh? Bado hamjaongea? All right. Mtaongea. Haya, Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumepata kwa sababu ya kukaribisha kijana wa nyumba hii. Tulikuwa na wao jana pale tulipowatoa mahali ambapo walimaliza muda wa karibu siku zaidi ya 28 wakijifunza mambo ya kimwili na pia mambo ya kiroho, na kuna mengi ambayo waliambiwa na wale ambao walinena. Francis amesema kile syllabus ambayo tulimaliza pale, na nilikuwa na kipindi ambacho tuliongea kuhusu mambo ya kiroho, spiritual life, kwamba waweza kuishi maisha ya kiasilia, lakini kama hautakuwa na maisha ya kiroho, the rest will fall apart. Kwa sababu tumepata watu wana degree 7, 8 na kwenda juu, lakini ukiangalia kile ambacho anafanya inadhihirisha kwamba pengine hata yule ambaye hajasoma ni bora zaidi kumliko yeye. Kwa sababu gani? Mtu wa ndani hajafunzwa. And we had a wonderful time. Na tuliongea na vijana hawa, na kitabu hicho inasema kwamba foundation ya Christian life starts early, wakati wazazi wanapo introduce watoto ndani ya kanisa, kwamba we need to put them inside the system ya kanisa. Na hii nikakumbuka kweli kwetu nyumbani mzazi wetu alikuwa mkali sana. Kabla hatujakunywa chai tulikuwa tunaenda Barut kutoka ng'ambo hii hapa chini kwa chief mpaka Barut Primary School. Siku hiyo tulikuwa tunashiriki pale Barut Primary School. Tunafanya Sunday school mpaka saa 3, tunarudi nyumbani, tunakuja tunakunywa chai, ametutayarishia lunch, amepika, ametengeneza, kwa sababu alikuwa anaenda kanisani anarudi jioni. So walitufanyia ile kitu inaitwa we were, inaitwa nini? Walituweka kwa system. Walitu radical, inaitwa nini watu? Radicalized. Yani tuliwekwa kabisa, tuliwekelewa ile maneno ya kanisa mpaka ndani yetu tukaingia. Niona serikali inakataa hiyo, watu wanafunza maneno hiyo Al-Shabaab wanasema wamefunza maneno mbaya. Kwa sababu kumbe ukiweka mtu kwa system ya kanisa anakaa ndani. Tumekuwa wahubiri kwa sababu ya ile foundation tulipata. Tukifunga kuna VBS. VBS kuna camp, camp conference. Hivyo to the whole system mpaka ndani yetu tumejua kwamba hii ndio system. So the book is saying that let us start a system whereby mtoto akiwa mdogo tuwaingishe Sunday school, baada ya Sunday school tuweke katika kwaya, katika kwaya tuwakuwe walimu wa Sunday school, wakuwe vijana, baada ya vijana wawe ndani ya kanisa, wakuwe wahubiri. And today tulikuwa na sherehe pale kanisani, tulikuwa tuna graduate watoto ambao wametoka Sunday school. We had a wonderful time, ndio tumechelewa. Tunatoa wale ambao wametoka Sunday school tuwaingize katika vijana, na tuliwakulisha cake ya kumake covenant kwamba mmekuwa ndani ya kanisa, and we had a wonderful time. So tumeongea na vijana hawa, we need to follow them. Tunataka kuwafuatilia. Tumefanya kazi kama hii kila mwaka tunafanya, lakini where are these youths? Wako wapi ndani ya kanisa? Kwa sababu sisi kama wazee tunaondoka, nani watafanya kazi? Sasa tumesema kwamba watakapofunga shule we shall be following them kiacademically, kwamba wanaendelea namna gani shuleni, wanapofunga wanafanya nini katika makanisa yao. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama kanisa hii ndio kazi ambayo tumepewa. Wale vijana ambao tumekaa na wao tumeona matunda mazuri. We have wahubiri kama akina Vincent, AGC Kelelwet, we have Ken. Ni vijana ambao tuliwaona Sunday school, lakini sasa wamekuwa wahubiri kwa sababu tuliwaingiza katika system. So Mungu atusaidie vijana, tutatembea pamoja, tujue vile wanaendelea shuleni na mambo ya kanisa. So pia wahubiri, let us give them time. Tuwapatie hata ku connect my instrument kanisani, tuwapatie hata kufunga makanisani tunapomaliza, tuwapatie hata kupanguza gari ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ya, ili kwamba wakuwe very active. These people are very active. Sasa ile nguvu ambayo wanayo ikiwaachilia hivi itaingia kwa njia nyingine. So tuingie wafanye kazi ndani ya kanisa na Mungu aweze kuwabariki. Otherwise jamii hii asante kwa sababu ya kukubali kuleta mtoto huyu akafanyiwe katika kazi ya utakatifu, na Bwana aweze kuwabariki sana. Thank you so much.
Mambo itakuwa sawa. Asante sana Bwana Joshua.